Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunaitazama Injili, na katika kuitazama Injili tunaangalia vipengele mbalimbali vihusianavyo na Injili. Na sasa tumeshamaliza Injili, tunaingia kwenye kipengele kingine kinachoitwa Dhabihu. Kipengele hiki cha dhabihu nacho tukakizungumzia na kukiachia mahali fulani. Hapa katika kipengele cha dhabihu tutasoma Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10, tutaanza na mstari wa 3. Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Tasoma kwa kurukaruka, tutaenda mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Tukienda mstari wa 8 nasema, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukutaka, wala hukupendezwa nazo, hizi ni zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Mstari wa 11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Mstari wa 12, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa sura ya 11. Nafikiri tuishie hapo. Katika mistari hii tunaiangalia dhabihu sasa, kipengele cha dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka. Sadaka gani? Ni sadaka iliyoanzishwa wakati wa Musa alipoongozwa na Mungu wakati wakiwa nyikani na wana wa Israeli. Sadaka hii alitolewa mnyama, yule mnyama alichinjwa na damu yake ndio iliyohusika kufanyia ibada hii ya dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ilikuwa ni sadaka ya mnyama aliyetolewa na kilichotakiwa pale ilikuwa damu. Kwa hiyo yule mnyama aliyetolewa, basi damu yake ilichukuliwa na kufanyiwa ibada hii ya dhabihu. Na hii ilifanywa na kuhani. Kuhani ndiye aliyekuwa akifanya ibada hii. Alichukua damu na kuwanyunyiza watu na kuinyunyiza kwenye pembe za madhabahu kama njia ya kuwatakasa Waisraeli. Ilikuwa njia ya kuwatakasa Waisraeli. Iliendelea hivyo, lakini baada ya Yesu Kristo kutokea, mambo yalibadilika kabisa. Mambo yakaja yakabadilika kabisa. Ilikuwa inatolewa hii kila mwaka. Sadaka hii ilitolewa kila mwaka kuwaombea Waisraeli dhambi zao zisamehewe na Mungu. Kila mwaka ibada hii ilifanyika na kuhani. Alitoa sadaka hii kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu. Lakini hapa sasa baada ya Agano Jipya sasa kutokea, mambo yakabadilika. Kristo ameshakuja. Biblia inasema kwa Warumi, Waebrania 12 10:12 anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Yesu Kristo ndiye dhabihu idumuyo hata milele. Alijitoa wakati gani? Alipoangikwa pale msalabani alimwaga damu. Kwa hiyo damu ile ilikuwa ukombozi mara moja tu kwa wote wanaomwamini. Imetolewa mara moja tu. Biblia inasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja inayodumu hata milele, akapaa akaenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu.
Akaenda mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Anangojea siku ya kuja tena mara ya pili kuwachukua wote ambao aliwadhabihu, wote ambao walikubali dhabihu hii. Dhabihu hii ilitolewa mara moja tu, kwa hiyo hakuna toleo jingine tena la dhambi. Tofauti na wakati wa Israeli, sadaka hii ilitolewa kila mara, ilitolewa kila mara. Yule mtoaji alitoa kwa ajili yake na pia alitoa kwa ajili ya watu, lakini Kristo aliitoa kwa ajili ya wenye dhambi pekee. Hakujitoa kwa ajili yake, lakini alijitoa kama dhabihu idumuyo kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo dhambi zangu na zako wewe unayemwamini Yesu Kristo ziliondolewa siku ile. Wewe huhesabiwi dhambi tena, lakini wewe unahesabiwa uzima wa milele, na kwamba siku atakapokuja atakuchukua na kuishi nawe milele. Tumaini hili liko kwa wengi, na wewe ni kusihi tumaini hili liweke ndani yako, iwe sababu ya wewe kumpenda sana Yesu na kumtumikia kwa moyo, kuinama na kunyenyekea kwake siku zote. Kazi aliyoifanya msalabani ni kubwa sana, haijawahi kufanywa na mtu yeyote, iliweza kufanywa na yeye peke yake. Ni sadaka ya kipekee kabisa. Je, unapaswa kutoa kiasi gani na wewe kwa ajili ya mwingine? Hutaweza, lakini Yesu Kristo alitoa kwa ajili yetu sote. Sisi hatuwezi kutoa sadaka kwa ajili ya mtoto wetu, ndugu yetu au jamaa yetu au rafiki yetu. Hatuwezi kutoa sadaka hiyo yoyote ili asiende motoni, lakini tunaweza kumwambia amwamini Yesu Kristo, abatizwe, awe wa uzima wa milele. Sadaka na dhabihu hii itakuwa imemhusu na yeye. Na wewe ambaye hata sasa bado hujabatizwa, hujamwamini Yesu Kristo, dhabihu hii bado inakungoja. Siku utakapoamua kuamini na kubatizwa, wewe utakuwa miongoni mwa waliopata sadaka hii. Sadaka hii itakuwa imeshughulikia dhambi zako moja kwa moja, na kwamba wewe utakuwa wa uzima wa milele tangu hapo. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri wewe ambaye umeyachagua njia hiyo. Mungu wa mbinguni akubarikie sana na udumu katika hesabu ya wateule wa Mungu. Amen.